Kwa majina mimi naitwa Boniface Jacob, ambaye muda huu ninavyoongea ndo tunatoka hapa katika kituo cha polisi Kati, kwa maana Central Station, tukiwa tumeachiwa kwa dhamana na tunahitajika kurudi hapa siku ya Jumatatu saa 2 asubuhi. Lakini kwanza tuwashukuru wananchi na Watanzania kwa kutupigania na kuungana kwa pamoja kutaka tuachiwe. Kwa hiyo tumepata taarifa zenu tangu tukiwa mahabusu kwamba nchi nzima Watanzania hawakubaliani na swala ambalo la watu wa Samaria wema, watu wa taarifa, wanaotetea uhai na haki za watu wengine za kuishi kushikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu tu ya kukumbusha jeshi la polisi wajibu wao dhidi ya watu kupotea, kutekwa na wengine kupotea katika mazingira ya ajabu. Kwa hiyo tunashukuru ushirikiano tuliopata kwa Watanzania. Hatuna cha kuwalipa, lakini tumepata moyo wa kuendelea kuwapigania na hatutaacha hili jambo. Tunasema we don't stop until they stop, kwamba hatutaacha jambo la kupigania uhai wa Mtanzania. Tunaona Dar es Salaam iwe salama, tusisikie matukio ya watu kutekwa na kupotea. Hiyo ndo dhima yetu kuu. Hatutaki kumuonea mtu, hatutaki kufanya jambo lolote, na tumehojiwa. Na mimi katika mahojiano yangu nimetaja baadhi ya reference za watu waliopotea kwa majina. Kwa hiyo nategemea kama jeshi la polisi badala ya kutuona sisi ni maadui wao, watuone ni marafiki wa namna gani, tuungane kwa pamoja kuhakikisha watu hawapotei na wale waliopotea wanapatikana, na hata kama hawapatikana majibu yapatikane, ndugu zao waweze kuzika miili, kuliko familia zina miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili hazijawahi kuona wapendwa wao. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu wa Tanzania, hatutonyamazishwa kwa kuwekwa mahabusu, hatutonyamazishwa kwa vitisho vya kufungwa, hatutonyamazishwa kwa kunyimwa dhamana. Hii kazi itaendelea na sauti zetu zitaendelea kupazwa na kupazwa na kupazwa, na watu wasichoke. Kila mtu anahisi ndugu yake amepotea, tuendelee kuwasiliana. Muda sio mrefu simu zangu nimeziacha. Walienda kusearch nyumbani, wamechukua laptop, wamechukua simu zangu za mkononi 3, lakini nitajitahidi ndani ya muda mfupi sana niweze kupata mawasiliano na kurejea hewani. Asante sana.
Leo tumeachiwa huru baada ya kushikiliwa na polisi kwa takriban siku 3 kwa kile kinachodaiwa ya kwamba tulitoa taarifa zilizozua taharuki juu ya kifo cha Bwana Robert Mushi maarufu kama Babu G. Tangu tumekamatwa, tangu tumejisalimisha wenyewe polisi. Tulikuja polisi kwa kujisalimisha baada ya kupokea wito, tukajisalimisha ofisi ya RCO Kinondoni na baadaye ofisi ya ZCO hapa Posta, tukafanyiwa mahojiano na baada ya hapo tukashikiliwa kituo cha polisi Mbweni kwa siku 2, na leo siku ya 3 polisi wametuachia kwa dhamana. Mazungumzo yetu na polisi kwa siku zote 3 ambazo tumekuwa nao, tumewaeleza na tukawaambia mambo kadhaa na ambayo nitaeleza kwa kifupi kama ifuatavyo. Moja, tumewaambia polisi ya kwamba sisi sio wahalifu kwa sababu tulikuwa tunatetea haki ya kuishi. Kila mtu ana haki ya kuishi. Bwana Mushi alipoteza uhai katika mazingira ambayo yalileta taharuki kabla jeshi la polisi kutoa taarifa kwamba alipata ajali. Kwa hiyo sisi kutoa taarifa ya kutetea haki ya Bwana Mushi kuishi haitufanyi kuwa wahalifu, kwa sababu haki ya kuishi ni haki ya kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo la kwanza. Kwa hiyo polisi haipaswi kushughulika na watu wanaotetea haki ya kuishi kwa sababu haki ya kuishi ni haki ya kikatiba. Sisi tunapenda kuishi na tunapenda polisi nao waishi na tunapenda kila mtu aweze kuishi. Kwa hiyo inapotokea mazingira ambayo yanapoteza haki ya mtu kuishi, aidha yawe ni ya ajali kama polisi walivyosema, au yawe ni mazingira mengine, tunapotokea kutetea haki ya kuishi hatupaswi kuhesabiwa kuwa wahalifu. Jambo la pili, tumewaeleza polisi ya kwamba tuhuma za kuzua taharuki kwa sababu ya kutoa taarifa, na taarifa hiyo ilikuwa inahusu mtu aliyepotea na baadaye kupoteza maisha, ni tuhuma ambazo hazina msingi wa kisheria. Sisi hatukuwa Kuzua taharuki, ila aliyesababisha kifo cha Mushi ndiye aliyesababisha taharuki. Kwa hiyo polisi kama walitaka kushughulika na watoa taharuki au wanaozua taharuki, wangeshughulika na yule aliyesababisha kifo cha Bwana Mushi. Taarifa ya polisi inaeleza kwamba Mushi aligongwa na gari maeneo ya Buguruni na aliyemgonga alikimbia. Kwa hiyo yule aliyemgonga amesababisha taharuki. Lakini pili, kwa namna moja au nyingine, jeshi la polisi mifumo yake ya uendeshaji inaweza kuwa pia ilichangia taharuki. Kwa sababu gani? Mwili wa Bwana Mushi ulikuwa katika hospitali ya polisi ya Kilwa Road, taarifa ambayo imeelezwa rasmi na Mheshimiwa SACP Muliro, kamanda polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na anasema mwili huo ulikuwepo tangu tarehe 11 ya mwezi Aprili baada ya kugongwa na kufariki dunia. Lakini kuanzia tarehe 11 ndugu wa Bwana Mushi wamekuwa wakimtafuta mahali alipo, wakishirikiana na polisi wenyewe. Yaani polisi wanashirikiana na ndugu wa Mushi kutafuta mtu ambaye yupo polisi, yupo kwenye mochwari ya polisi. Kwa hiyo kama ni swala la taharuki, mifumo ya jeshi la polisi imechochea kuleta hii taharuki, kwa sababu kungekuwa kuna coordination nzuri ingefahamika mapema kwamba mwili ulioko katika hospitali ya polisi ya Kilwa Road ni mwili wa Bwana Mushi. Kwa hiyo taharuki iliyojitokeza isingejitokeza. Kwa hiyo pengine Mushi angepatikana amegongwa tarehe 11, angepatikana tarehe 12. Lakini polisi wanamtafuta, alafu polisi wengine wa jeshi hilo hilo wako naye mochwari, alafu watu wanaohoji wanaonekana wanazua taharuki. Sisi tunasema hatujazua taharuki. Jambo la mwisho, ipo sheria ambayo inalinda watoa taarifa, na sisi tunaiomba jeshi la polisi lishirikiane na watoa taarifa kwenye kufanya kazi zake. Majeshi yote duniani yanafanya kazi ya kushirikiana na watoa taarifa ili kufanikisha upelelezi, uchunguzi wa masuala mbalimbali. Watoa taarifa sio wahalifu. Watoa taarifa ni watu wenye nia njema kwa nchi, wenye nia njema kwa jamii, wenye nia njema ya kulisaidia jeshi la polisi. Polisi wakiwatumia vizuri watoa taarifa wanaweza kufanya kazi zao vizuri bila kuingia katika mgogoro au msuguano ambao hauna sababu. Kwa mfano, sisi tumetoa taarifa ya Bwana Mushi kupotea. Polisi wangeshirikiana na sisi watu wa taarifa, pengine tungepata taarifa za Bwana Mushi yupo hospitali ya polisi Kilwa Road mapema zaidi kuliko ilivyotokea. Sasa nchi yetu ina sheria ya kuwalinda watu wa taarifa na mashahidi, inaitwa Whistleblower and Witness Protection Act, kifungu cha 446, sheria na sura ya 446 kama ilivyofanywa marekebisho mara kwa mara, inaeleza umuhimu wa watu wa taarifa kulindwa kisheria. Sasa polisi unapata mtu anayekusaidia kukupa taarifa, sasa badala ya kumlinda unamhesabu kama mhalifu. Fidel Castro aliwahi kusema, tunaposimama kutetea haki za watu hatuwezi kuhesabiwa kuwa wahalifu. We are not murderers. We are not killers. We are not drug dealers. We are just speaking for the right of the people. Kwa hiyo hatupaswi kuhesabiwa kuwa wahalifu kwa kutetea haki za watu.
Kimsingi kama ambavyo mlikuwa mmetaarifiwa na ilikuwa inajionyesha katika jamii kwamba watuhumiwa hawa walikamatwa tangu tarehe 25 na leo wameachiwa kwa dhamana. Sisi mawakili, mimi pamoja na Hekima ambao tulikuwa tunashirikiana na mawakili wengine, tulihakikisha kwamba haki yao inalindwa, hasa haki ya dhamana. Kama ambavyo mnafahamu kwamba dhamana ni haki ya kikatiba na sio privilege. Kwa hiyo tulitegemea polisi walipowakamata, hawakuwakamata kimsingi, bali walijisalimisha wenyewe. Kwa hiyo tulitegemea wangeweza kuwapa dhamana ndani ya masaa 24 kama sheria ambavyo inataka, na hasa ukizingatia kwamba wamejileta wenyewe na wana makazi ambayo yanafahamika na wengine wameshawahi kuwa viongozi wa Kali. Kwa hiyo ni watu ambao sio flying risk, yani sio watu ambao wanaweza wakatoroka. Kwa hiyo imesikitisha sana kuona wanaweza kukaa zaidi ya masaa 24 ambayo wanaruhusiwa kisheria. Na tuseme tu kwamba tuwapongeze watu ambao wamepiga kelele pamoja na sisi kuhakikisha kwamba wanaachiwa kwa dhamana. Hata hivyo, huu ni mwanzo kwa sababu wametaka waje kuripoti Jumatatu. Sasa hatujui mwisho wa siku itakuwa nini. Tunajiandaa, tutawasindikiza kila watakapokuwa wanakuja, na itakapofika watakaposema wanahitaji kama watawapeleka mahakamani, sisi tuko tayari kuwatetea, na siko peke yangu, tuko wengi ambao tuko tayari kwa ajili ya kuwatetea tukiongozwa na Peter Kibatala. Asante.